What's up, what's up, mkoaje watu wangu? Manze, leo ni Monday na Monday as usual inakuanga ya Obinna Show Live, si ndio? Ya Monday inakuanga ya Obinna Show Live. Guess what? Imebidi tu nihepe nitoroke nikuje niwapatie hii uhondo. Sasa najua mnanipenda. Cha kwanza nipake gloss. So kuna game ama kuna competition yenye imesetiwa somewhere, ati Ugali Man na Kabuda, alafu anaweka mimi. We msinijaribu. Unajua mi nasemanga usione wembamba wa reli alafu nadhani eti oh, sasa reli yesi pita. Champe, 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 I am the champion, I am the champion. Mimi hiyo ugali munanijua. Mafans wangu simwambie Kabuda asijaribu mimi. Bosi, hiyo competition weka next week, weka juma lijalo, weka juma lijalo, mimi niwaonyeshe kufinya unga ni nini. Tena tusipishane na unga ya chenga hii ya hata ya kisiagi. Leteni ugali ya muogo yenye iko mix na mutama. Mimi kama tunapishana na ugali yenye imetoka kwa pakiti hiyo, mimi sipishani, kwa sababu hiyo itakuwa kama funzo, hiyo itakuwa kama walk over. Bosi, mimi hiyo competition ya kukula kama ni unga ya chenga, mimi nitoe tu kabisa, sitaki kuaibisha wale watu, sitaki kuaibisha wale watu. Kama ni competition ya ugali, mimi kama ni competition ya ugali, bosi, mimi wasijaribu kunipatia ugali ya chenga, wasijaribu kunipatia ugali ya pakiti. Tafuta muhogo uweke mutama na utuweke hapo sasa kwa ringi. Hawataamini, hawataamini macho yao. Mimi tu kweli kweli muniweke kukula ati sasa mumeweka hapo ati sasa Kabuda na Ugali Man, alafu mnaniweka hapo. Hai, walk over, walk over, kwa sababu hawa watu wanajiona wao ni mwili kubwa. Sasa nitawaonyesha kufura sio kukuwa na ujuzi. Kuna kufura na kuna tactics. Unanipata? Kuna kufura na kuna tactics. Ni wasio tu, ni wasio tu how to. Sasa Ugali Man pia amejua mimi DAPPAMAN, mimi wewe mnanijua. Nitawaonyesha kukula sio kufura mwili. Na mimi niko na mafandis wangu tu, mafandis wangu wako tayari kuona venye mimi nashinda hiyo mechi ya kukula. Mimi tu sasa Kabuda pia nisinde kukula. Wacha hivi vitu yenye anafanya fanyanga anakula mayai. Sasa kuna kukula ugali. Original constitution ya kukula. Bosi, weka hapo tarehe. Weka hapo tarehe.
Man has bought 120 mandazis.
Weka hapo tarehe bosi. Sitakuaibisha. Believe me and trust in me. I am asking you to trust in me. Kama hujai niamini kwa kitu yoyote bosi, hii sasa ni ya kwanza yenye mimi nakuomba trust in me na ubeti kwangu. Bosi, ukiekelea game, ukiekelea competition ya kukula, bet kwangu. I am the winner. I am the... Wacha vitu yenye Ugali Man amekuja kwa so anaanza kukula nyama kuota. Sasa nyama kuota ni kitu ya kujisifu, nyama kuota na ugali pake, ugali sasa unakula ugali kilo 2 unajisifu. Ugali kilo 2. Ai bwana. Ndangoja umalize hiyo kilo 2 ndio nianze. Sasa Kabuda anakula ugali kilo 1 na mayai 30. Sana jiona amekula.
Wewe unajua mimi nimepisana kukula. Nimepisana pale Chase Bay mwaka ingine pale ya babu anakuanga na event kila mwisho wa mwaka, kila Disemba anakuanga na event, watu wanapisana kukula. Nilikula ugali ya muogo, uteo na samaki kilo 30. Nikasinda. Mnanijua kweli? Mnajua history yangu? Unajua wachasa na history ya jela. Sasa unajua history yangu ya kukula. We, don't try me. I am the champion of Luhya, by the way. I am the champion. Usinionenge hapa nimenyamaza. I am the champion. Kwanza kabuda nani ugali man. Ulinifanyia vibaya sana kwa so. Ulinifanyia vibaya sana, unakuja na chakula kidogo ndio nisikuombe. We ni ugali man. Wacha waweke tarehe. Wacha waweke tarehe. Hawezi kutoka huko from nowhere unakuja kwa ofisi ya mtu unaanza kumuonyesha madharau. Unakuja na nyama kuota na nyanya moja. Kuaibisha mimi, mimi kuangalia hivi. Unakuja kwa ofisi yangu mahali mimi nafanya kazi, unakuja na kanyama kuota na nyanya moja. Unajifanya sasa unakula, mimi niaibike. Wacha waweke tarehe. Wacha mdosi aweke tarehe ya kupisana kukula. You will know who is who and you will see fire without smoke. Wewe ugali, wewe unisinde kukula. Mimi ai. Unanijua? Ndio nauliza. Sawa, sikatai. Ulikula kwa sio nyama kuota na nyanya moja. Unanijua? Sijai kula ukiona, si ndio? Sijai perform. Sijai pewa tu platform tu mzuri yenye iko na crowd. Watu unakula wanasiangalia, wanasiangalia, wanasiangalia. Tukutane. Tukutane kwa debe. Tukutane kwa debe hiyo siku. Na mimi naomba watu wote mubeti kwangu champion. Anyway, hiyo sio issue. Issue ni Reina Rosary Mission Hospital. Wako hapo Utawala Githunguri before ufike National Oil. Nakwambia hiyo hospitali sasa ni hatari. Hiyo kwa matibabu ni hatari. Na tena hiyo siku mtu akishakula afaint, mtu akishakula tumbo ifure, anapelekwa Reina Rosary Mission Hospital. Pia wako tayari kukuhudumia wewe. Reina Rosary Mission Hospital wako na emergency section. Unaona? Ukiwa na emergency yoyote, piga hii namba. Ukishapiga hii namba, waulize wako na ambulance. Hawa Reina Rosary Mission Hospital wako na ambulance. Unaona? Ukishapiga hiyo namba, any emergency, any emergency yenye unataka mtu wako ashughulikiwe, mtu amekunywa sumu, amepata ajali, wale watu wa maternity wenye wanafika kuzaa, piga hii namba. Reina Rosary Mission Hospital wako na emergency section, maternity section wako nayo, maternity wale wa kujifungua, facilitation zao ziko noma, ziko safi, ziko noma. Na pia wako na endoscopy na colonoscopy. Watu wa kuoshwa meno, meno yako ni chafu, iko na yellow, iko na black, green, wanaosha meno na pia wana whitening. Macho yako iko na shida, huwezi ona kitu yenye iko pale 1 centimeter away, wanaosha pia macho. Unataka kuchange glasses zako, pia wana change glasses. Unaona? Na wako tu hapa, ni level 4 hospital by the way, ni level 4 hospital, so usiworry, usitense, wako tu hapa Utawala. Sawa sawa. Yep. Ambulance service wako nazo. So in the meantime, naenda huko sahi, naenda huko niwashow venye kuko nini nini, kila department wako nayo. Nilikuwa nimesahau theater. Theater wako nayo. Mtu wako kama anahitaji kufanyiwa theater, upasuaji, wanafanya upasuaji kwa ubora, sio bora upasuaji. Madaktari, manurses wako pale, wenye walisoma, walikula kitabu. Sawa sawa. Daktari akikukalia hivi unasema, "Hapa lazima nipone." Anyway, Madaktari wanatibu, Mungu ndiye anaponya, but Reina Rosary ukifika pale nasema tu hapa lazima nipone. Naona ya pale lazima upone. Sawa sawa? Yes. Department gani unataka kujua? Niulize hapo comment section. Nimeongelea maternity wako nayo, dentist iko pale hivyo, macho kuoshwa iko pale hivyo, ambulance service iko, endoscopy na colonoscopy iko. Ukitaka guidance pia wanafanya pale guidance. Hey my friend, kama una go through depression, fika tu REINHAROSARY Mission Hospital. Kuna mtu mwenye atakukalisha chini akuguide, akwambia, oh, hii kitu fanya hivi, fanya hivi, avoid hii na hii na hii, sawa sawa. Yeah, usikufe na stress. Reina wako tu hapa hivi. We piga tu hii namba, hii namba itakuguide manze. Wewe usi undergo through a lot, sasa umejifinya. Utafua, utakufua. Fika tu Reina, watakusaidia. Sawa sawa. Yes, mi nawapenda ndio maana huwa na plug. So for now naenda huko hivyo niwashughulikie, niwaulize, nitakuwa natembea kila department nikiwaonyesha, nikiwaonyesha, nikiwaonyesha. Sawa sawa, na swali yoyote yenye unataka kujua hapa comment section, wewe tu uliza comment section. Na wako na hii, na wako na hii, na wako na hii, wanafanyaje? Sawa sawa. Yes, situkutane huko. Sawa. So guys, unaona ukifika hapa hivi, acha nikuonyeshe. So hii ni direction. So ile ndio direction. Naona huko hapo maybe utakuwa unatoka Benedicta. Sawa sawa. So ukifika hapa hivi ndio ile pale National Oil. Huko chini ndio National Oil. Then sasa hii ndio utaona signpost hii inaitwa REINHAROSARY Mission Hospital. Sawa sawa. Yeah. Ndio hiyo tu hapo hivyo. Iko tu kwa barabara. Kwa sawa. Iko tu kwa barabara. Kwa barabara, as you can see, ndio barabara hiyo inaenda huko chini. Ndio ile National Oil iko huko chini. So church iko hapo. Then hii ni ukitoka Bene, unaona hiyo inatoka Bene. Si ndio? Yeah. So acha tuende na nyinyi. Wacha tuende na nyinyi. Mnanicheki? Twende tutibiwe. Tutibiwe vikohozi. Ati wameongeza hii. Sasa ndio nilikuwa naacha. Hiyo inaitwa cha kwanza niwaonyeshe vizuri. I want to show you very good, very clear. Ndio hii. Twa. Hiyo imeongezwa pia. Wow, sikuwa nimeona. Haya, so ni 24 hours, ndio? So ndio hizi facilitation available medical insurance covers. Sawa sawa. Jubilee, CIC, SHA, Paris, Passes, First Assurance, Britam, etc. Wenye mmeona mnaelewa, sawa sawa. Alafu tuko na inpatient service, inpatient service, sawa sawa. Wards, maternity insurance, theater surgery, endoscopy, laparoscopy surgery, sawa. Cha show. REINHAROSARY Mission Hospital outpatient service. Unazicheck hizi ni outpatient, doctors consultation, emergency ambulance, laboratory, specialist consultations, pharmacy, Well baby, inaitwa Well Baby Clinic and Child Immunizations, internal clinic, naona ultrasound service, ultrasound service iko, x-ray pia ukitaka kufanyiwa x-ray unakuja. Sawa sawa, asitwende na nyinyi. Ting, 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 ting. Ya twende na nyinyi mpaka ndani, sawa. Ting, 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 ting. So ukifika hapo utapata mse kama huyu. So huyu atakuandikisha hapo. Ni aje?
Poa sana.
Kwa fiti?
Niko fiti kabisa.
Niandike ama nipite tu?
Andika kwanza.
Ah, mi siandiki bwana. Mi niko sawa sawa. Huyo ni our soja hapo hivyo. Security iko tight. So ukifika hapa ndio hii hapa. So ukifika hapo utapata nini? Ambulance. Ndio hiyo ambulance. So hii maybe kama uko na emergency nini nini, sawa sawa. Yeah, ndio hii ambulance yetu imesimama tu hapo, imengoja tu simu alafu itoke, sawa. Yes.
Acha niwashow. Sasa hii ni CCC Dental. Ndio hii hapo. CCC Dental iko. Sawa sawa, tuende. So utakuja venye nakuja hivi, kuja kusafishwa meno. Sawa? Atuti? How are you? You are good. Hi.
Hi. Naangalia nini?
Na record. But wewe sija kurecord juu. So mali niko hapa ndio unaoshewa meno, sawa? So cheki. Unaona hii ndio unakaa hapa unapanua mdomo unashughulikiwa. Naona hii machine. Huku ndio machine. Hata mimi nilioshewa hapa. Unaona lala tu hapa. Tiding. Ni wapi kwingine unashow? Twende. Twende, twende, twende. Ni wapi? Tiding. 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 Lakini niko na utoto. Niko na utoto, niko na utoto, niko na utoto. Tiding. Sawa? Yeah, twende tu. So ukifika hapa, hapa ni accident and emergency. Accident and emergency. Sawa sawa. Yeah, twende. Twende na nyinyi. So hii ni receptionist. Hii ni reception. Ukifika hapa utapata kuna watu wanakaanga hapa. Saseni, hi. Are you good? Mambo? Uko fiti? Yeah, so ukifika hapa utapata hawa watakushughulikia nini nini, sawa? Yep. Chanua show. You see, our hospital ni clean. Unacheki venye ni safi. Safi. Well organized. Safi. Safi. Cheki. Safi. Sawa. So emergency ni hapa. Mali nimewashow hapo, hiyo ndio emergency room. Emergency room. So mali tunatoka huko ndani. Sawa? Oh, hii ni 1, alafu hii ni 2. Oh, procedure room. Haya, so hii ndio procedure room. So tunaingia na nyinyi. Ni aje? Ndio uko kwa usafi? So procedure room yetu ijasafishwa but ni na cheki. Hata mgonjwa anapona tu before aanze kushughulikiwa. Very clean and neat. Niliwaambia hii ni level 4 hospital. So huyu mtu anasafishanga hapa, ako wapi? Ndio huyu. Mzito.
Yes.
Uko fiti?
Tuko fiti.
Sema jambo.
Hapa tuko fiti, tunapiga usafi venye inafaa. Ndio pia mkikuja mnaona tu pale mnashughulikiwa ni safi kabisa.
Wewe ni wa wapi? Wewe ni Mluya? Wewe ni Mluya. Wewe ni Mluya, si ndio? Mimi ni Mluya pia. Wewe ni kabila?
Mimi ni wa huko Kisii.
Wewe. Sawa sawa. Cheki hata cheki, our toilets are clean. Imagine hizi ni toilets za wagonjwa. Cheki. Clean. Clean. Na cheki? Yep. So tumeshamaliza emergency, sawa sawa. Ya twende. Ini inaitwa triage. Ndio hiyo triage room, hiyo sitaingia, wejua tu iko. Haya, hapa ni ultrasound. Unaona hii ni ultrasound. Ndio hiyo hapo ultrasound. Sawa, umecheki? Haya, twende tuna nyinyi. CWC. Leo mtaona maneno huko ni CWC room iko. Doctor's consultation. Cheki. Ndio hiyo consultation room. Sawa? Yep. Haya. Go. So hapa ni eye clinic. Eye clinic. So tunaingia, si ndio? Hapa ni eye clinic. So nimeingia kwa eye clinic.
Sawa? So ukikuja hapa, sema kwa nimewambia kuna kuchange glass. Naona hizi ni glasses, kama glasses zako ziko ni nini, unakuja unapimwa, utaambiwa ukae pale, utakaa distance kama huko huko, alafu anakuambia usome hizi letters, hizi letters. So hivyo ndio kuna kuanga. So we jua tu tuko na watu wenye wako na shida ya macho pia mtasaidika, si ndio? Yep. Sasa mimi nakaa hapa. Naona sasa ndio kwetu ako shughuli. Wewe anaitwangwa Dr. Jemo. Watu kumbe wanakujua bwana. Kikuona kwa video anasema huyu doc ni mzuri.
Watu wananijua?
Mbaya sana.
Kumbe hujaniambia jina yangu ni kubwa hiyo design.
Ah, jina yako ni kubwa. Salimia doc. Hata nimekuwa hapo saa hii kwa gate. Salimia Jemo.
Yeah, very nice. Very nice. Wakam tuwatibu.
Wakuje. Umesikia? Kujeni mtibiwe. Haya, wacha nikimbie tena kwingine. Twende. Nilikuwa nimewambia maternity, si ndio? Haya, twende kwa maternity. Unacheki? Kwa nimewambia maternity. Sasa hii inaitwa ANC clinic. ANC clinic mnajua ni ya nini? Ndio hapo tunaingia. Tuding. Tuntu. Waiting. So unakuja hapa, then you wait from here. You see how our waiting bay venye ni clean and very organized. So inaitwa consultation room 2. Wamesema knock before you enter. Kodi? Okay. Knock before you enter. But amesema come in. Hi.
Hello.
Are you okay?
I'm fine.
Can you say something here?
About what?
I'm here. I'm just taking a video for advertisement. Yeah. So maybe you can welcome our people here for consultation issues, whichever. So nimefika hapa kwako. Siwezi kurecord without your consultation. Are you okay with it or I'll come back later?
I'm camera shy.
Wow. So our nini ni camera shy, but we ukikuja utakaa hapa, naona utakaa hapo, yakaa hapa, yakaa hapo, atakushow by the way. Yeah. Sawa, asante. Yeah. Haya. So hii inaitwa ANC room. Hii imekuwa consultation, alafu ANC room ndio hiyo. Sawa? So wacha tu knock. Kama mtu hayuko. Yeah. So this is our room. Pia iko hivyo, as you can see, very well organized. Very well organized. Okay? Let's go. Sasa twende maternity. Our hospital is big. Theater, theater. Theater, here is theater. Tiding. Checking. Theater. Ingilia hapo, ndo hiyo. Sawa? Yeah. Tiding. NHIF office. Ndo hiyo. Tiding. Mecheki? Mlango ni chuma. We, hospital yetu ni level 4. Msituone. Doc, how are you? Are you good? So hii ni lab. Tiding, cheki.
Usinichukue nini bana?
Sikuchukui daktari, ni nini? Ni aje doc?
Fiti sana.
Kwa fiti?
Niko fine.
Hapa bana nasikia tumbo inaniuma. Mnaona daktari wetu? Mnamcheki? Our doc is very happy.
Always happy.
Always happy.
Always.
Kuna mwingine hapa Wacha.
Amejificha.
Ooh. Doc.
Amejificha nyuma yako.
So unaona daktari wetu hapa always happy. Sawa sawa. Diding.
Huyu ametoroka. Ametoroka.
Yeah, so doc, ambia watu kitu by the
Reina is a very good place to be. We have affordable drugs. Very quality. Ziko na quality poa sana.
Yep.
Our services are the best. Karibuni sana.
Karibuni. Sawa doc, wacha nifike huko juu.
Sawa sawa.
Aya, sawa. Mcheki madoki wetu. Madoki wetu ni mavibe, vibe nini nini. Unajua unaenda by the way, sasa nimesahau ukikuja hapo usiende bila kukula. Hapa hivi pia unakuja. Sawa.
Hi.
Hi. Hello.
Hello.
How are you?
I'm fine.
Are you good?
Very good.
Hi.
Doing?
Me, I'm good.
Yes.
So guys, venye nimewaambia sasa tunaenda, nimepatana na Bakita. So tunaenda maternity. Naona?
Hello, hakuna watu. Hakuna watu. Tunawakisha taa wapi? Ah. Ah, yes, your friend. Your mrembo is here.
Yako Esther microphone. Esther, watu wanakupenda.
Sana.
Watu wanakupenda. Hey, Esther, she know how to handle that. Yeah. So ndio hii Esther. Esther, say hi.
Hi.
Wow. Esther, say something.
No, what do I have to say?
You have to welcome people here to your section.
Hi, guys. Welcome all to our maternity wing. We have subsidized prices which are affordable to all mothers. So welcome. You love our services.
Yes.
Yeah.
Wow. So guys, we have Esther. Bakita. We kuja uchukue nini? Microphone, Esther amechoka.
Nimechoka.
So guys, huyu amekuwa Esther. Esther Kalonji. Chukua microphone. Tuende. Tuende. Esther. Esther Kalonji. I'm saying come here. Look at the people. Come, come. As you can see, guys, as you can see, the warm chain, warm delivery room, immediate drying, skin to skin contact, breathe, feed, breastfeeding, bathing and weighing, postponed, appropriate clothing, bedding, mother and baby together, warm transportation, skin to skin, warm selection, training and awareness raising. Sawa sawa. Kwambia hii ni level 4, hautapewa transfer eti ushazaa alafu tena unapigwa transfer wapi? Hapa sasa ndo kamtoi kanawekwa. Kanapimwa kilo.
Yes, na tunakawarm.
Yaani niliwekwa hapo?
Ah, kabisa, inategemea ulizaliwa wapi. Labda ulireceiviwa na blanketi.
Ai.
But normal kwa hosi ni hii, ni aka kabed. Ikishashikishwa mtoto wa mama nini, mtoto akitoka tu hivi kama ni normal delivery, anasikishwa alafu analetwa hapa.
So hapa ndio Mambo inakuwa.
anaanza kushughulikiwa. Mambo inakuwa hapa ama kwa hii.
Nishikie hivi. Acha nizae.
Woi. Hii inatoka.
Kutokana.
Hii ina move. Ni tray ya kuweka Sterile things.
mtoto. Sukuma. Ni hapa kweli?
Hapo. Ama the other side pia.
Miguu inakuwa
Inaitangwa operation manual.
Oh, hii ni operation manual. Si mko na vitu huko.
Eh.
Haya. Twende endoscope. Twende waone endoscope.
Yes. Yeah. Ameenda wapi? Ako hivyo huko. Ako na nani huko? Oh, ameshuka? Ah, ameshuka, amepita huku.
Cheki hosi yetu. Cheki hosi yetu. Hosi yetu ni safi. Tunaongeza na Sister Bakita.
Huku ndio pediatric. Huku ndio pediatric.
Pediatric.
But kuna nini, kuna patient. But unaweza ingia nini uchukue hiyo TV.
Mgonjwa anaona kitu. Ya wamechomeka wanyama. Naona? Yeah. So hii ni ya mama.
Yeah.
Kuna watu ndani?
Usiwapate kiwade. Sister anachapa kelele. Eh, nyamaza.
Oh. Wewe wao.
Nani? Huku hatuwezi ingia bila skriwa.
Light. Iko on.
Hmm? Si ni
Ndio. Gloves
Ukiwa ukipata off guard.
Hapa nini inafanyikanga?
Hii ni theater nini, theater 1, eh?
Oh.
Tuko na two nini rooms, two theaters meaning. So at the same time, at once, how do you say in English? Simultaneously two CS can take place. CS ama operation yoyote.
CS inafanyika hapa?
Pia.
Theater.
Yes.
Inakaa smart aje kwani?
So yeah. So hii ni mojawapo. Huku hii ni trolley yenye wanapangianga vitu. Hii ni kitu ya kushikilia mikono. If you can remember. So hii ni theater 1. Trolley.
Hii theater 2.
Yeah, but tutapita hivi.
Oh.
Lights za huku. Ngoja. Aha, tuko sawa. Yes. So patient akikuja anachenjiwa, anawekwa kwa hizi, anasukumwa. Aha, theater 2. Commonly huku ndio kuna taking nini place CS ya wamama. Yes.
CS ya wamama ni hapa.
Sana, yeah, this is the commonly used one. So hapa ni kwa baby. Hii imefungwa ndio ipartition theater 1 na theater 2.
Lights.
Na hii ni light. Kindly switch off the light when not in use. Oh.
Oh, ziko on.
Eh, na inawakisha the other side pia. So basically sterile things haziko hapa. Then huku ni store.
Huko tuingie.
So this is our theater.
Oh, wanafanyia hapo upasuaji.
Yes.
Chumba cha upasuaji.
Chumba cha upasuaji. I was looking for the lights ya nini? The major lights.
Ni chumba cha upasuaji sasa.
I'm really looking for the nini? Iko poa.
Hii mashini jamani.
Eh, iko wapi?
Hii mashini inalianga tu.
Eh, hii. Hii.
Eh,
Eh.
inatishanga.
Unaona ni kama wai na yani hapa ni scrubbing area. Area. Eh, yes. Na sterilize.
Ni supu.
Yes. Then hapa ni mgonjwa akishatolewa kwa nini operation table. This is mahali analetwa.
Oh,
Recovery. Recovery. Sasa hapa ndiye ana recover. Kama ni mama wa CS,
light. Tuweke light.
Ewu. So hivyo. Kama ni mama wa CS analetwa na mtoi, aka ni ka baby cot.
Hapa.
Then mama Yes.
Tulia hapa katoto.
Then mama ana rest hapa. Aha. Kuna wenye hata hawatakangi kuona lights immediately after the nini, so hii inamcover vitu kaa hizo. Then kuna wenye wakitoka CS wanakuanga na baridi. This ni heater. So inakuwa on. Ina heat ni metal, then ina heat the whole Room.
room.
Vitu kaa hizo. Yes, hiyo ni recovery room.
Operation ndio hii.
Endoscopy pia ni part.
Sasa Hapa.
Yes.
Endoscopy.
This is how they have to leave the room. The machine is covered, kila kitu is covered for protection. Then the endoscopy tube, it is kept there in a lockable place. Yes. That thing is millions of millions.
Endoscope.
Yeah, the
Iko mpaka na yake.
endoscope. This is what it's called, endoscope, the tube. Iko mpaka na key yake but hawajafunga.
Sawa sawa.
Yes.
Shika hivi sasa tumalize.
Yes.
So guys, here is the endoscopy room here at REINHAROSARY Mission Hospital. And kindly, if you have took your time and watch this full video, umesoma kitu. After kusoma, share. Kuna mtu anahitaji endoscopy mahali na ajua atafanyiwa wapi. Namba iko tu kwa screen. Usiende place yoyote uharibu do. Kuja tu hapa REINHAROSARY Mission Hospital, endoscopy is available. Theater service is available. Maternity service is available. Accident and emergency tunashughulika. Subscribe, like, share and comment. We are out. Finya hapo katikati.